Bwana, mimi nataka niongee ukweli. Hii Pacome Day duniani, yani duniani haijawahi kutokea. Mimi kichwa nishangaza tu, napanda daladala tu, watu vichwa wote mvi. Yaani wote mpaka dereva mpaka konda mpaka katoto kananyonyesha kana siku mbili Pacome.
Wote Pacome. Wote Pacome.
Yaani hapo ndo katoto kamezaliwa tu kidogo Pacome. Nikajaribu kuangalia taarifa ya habari ya Al Jazeera, wote Pacome. Kuna mtu kaenda kuzikwa leo marehemu Pacome. Nikasema hii ni Pacome gani? Watu wakaniambia kuna mtu mmoja ana akili timamu kuliko watu, kuliko viongozi wote wa Simba, anaitwa Ali Kamwe kanena kwamba pakeni Pacome. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa Pacome Day. Na mtu yote anapaka Pacome kama ana mapepo yanatoka.
Sawa, timu yenu imekuwa ikitoa hizi heshima kwa wachezaji pindi mnapocheza mechi tofauti tofauti. Tulikuwa na Baka Day, lakini Aziz Ki Day, leo tuna Pacome Day. Kwa toka mwanze, ipi siku ambayo umeona imepewa heshima kubwa? Ni Pacome Day ama Baka Day au Azizi Day?
Pacome Day imekuwa kubwa kwa kuwa mpaka watu wanakuja kupaka Pacome Day bure. Hii imekuwa ni kubwa kuliko zote. Na hii hapa ni kubwa inayosimamiwa na nani? Ali Kamwe. Yaani hii ni kubwa kuliko zote na itatokea. Na mtu ambaye hajawa Pacome Day hatapata kitu kama hiki. Ila sasa hawa Waarabu wanakuja hapa watafungwa goli moja. Yaani watake wasitake lazima goli moja.
Leo goli moja.
Goli ni moja.
Sio matatu kusema kwamba tunalipiza.
Watu tunaongea ukweli, watu mechi tumeshazicheza. Tulishacheza mechi watu. Lazima waache pointi ngapi? 3. Ndugu mwandishi wa habari, huo ni ukweli. Ni ukweli.
Sawa, sasa jana mtani kacheza katoka sare ya 0-0 bila kufungana. Tunaona katika hatua hii ya makundi kumekuwa na ugumu sana, na ukiangalia timu ambayo mnakuja kucheza nayo ni timu ambayo cha kwanza iliwaadhibu goli 3. Huoni kwamba leo kutakuwa na ugumu katika huu mchezo na kusababisha pia ngoma ikawa ngumu kama ya jana kwa watani?
Simba nataka nimuongelee ukweli. Simba sisi anatuzidi Yanga. Namsifia sifa yake Simba. Simba wanatuzidi kutembea vizuri, wanatuzidi kucheka cheka, lakini nje ya ndani ya uwanja hawana chochote. We mtu kama Saido ana uwezo wa kukimbia sekunde 5, sekunde ya 6 kashachoka. Akijigonga kwa mtu kadondoka. Kwa hiyo makipa na mwenye marefu hao wanaangalia, so Saido anadondoka anapiga kipenga. Nani Ase kikawaachia nafasi tufunge basi. Kwa kuwa ni wazee wameshawahi kuchoka. Jitu kama Kanuti, magoli haya hapa yenyewe linaona kule, linapiga kwenye mwamba. Alafu baadaye unakuja kujisimamia kwamba ni Kanuti. Ndugu mwandishi wa habari, ninachokiongea huo ni ukweli, naomba na hii taarifa ifike. Emediali na William ni sawa sawa na ile meli ya Titanic ilikuwa inataka kuzama. Kulikuwa kuna watumbuizaji wanapiga gita, unabembeleza marehemu watarajiwa. Watu huko wanafika wao wanapiga gita. Sasa Emediali naye anakaa kwenye vyombo vya habari na William.
Mtani umeona anakuja
Huyo huyo anaanza kusema oh sio nini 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 nini. Wanabembeleza marehemu watarajiwa. Kwa kifupi Simba ni mbovu. Na Simba mpaka hajachukua ubingwa humu ndani.
Sawa.
Labda Maizuma afikishe miaka 70.
Sasa Pacome, mmekuwa ni watu ambao kwenye hamasa mpo vizuri, kwa sababu toka mlivyotangaza siku ya hamasa tumeona vibe limekuwa kubwa. Hebu tupe siri ya hii hamasa, nini ambacho kinakwenda kutokea kulingana na hamasa hii?
Yaani kwanza hamasa hii ni kwa kuwa viongozi wa Yanga wote wana akili kubwa. Yaani wana akili mpaka zinapitiliza.
Wana akili kuwazidi kina nani?
Yaani wana akili kuliko viongozi wote wa Simba, wana akili kuliko Tubiri mfano wewe muangalie kwanza Ali Kamwe akivaa miwani anapokaa kiongea.
Kwa nini Simba? Kwa nini Simba?
Inaonekana kwamba ni mtu ambaye hata shule alikuwa ni mia mia kupasua mia mia. Wewe angalia tangu Ali Kamwe.
Lakini nani ambaye sio mia mia?
Sasa mtu kama Musa alikuwa anapata 0. Nani Emediali kwenye mtihani sasa alikuwa alipata 2, akarudia akalisiti mara 5.
Kwa hiyo manake sawa, tuendelee.
Kwa hiyo mimi nataka kuseme kwanza, tujivunie wana Yanga kuwa na viongozi wenye akili timamu. Tukimwangalia injinia alipimwa na wazungu, akili moja ya injinia ni sawa sawa na akili zote za viongozi wote wa Simba. Akili ya Ali Kamwe ni sawa sawa na akili 10 za mashabiki wote, si wa Simba wale wakubwa wakubwa. Kwa kifupi sisi, angalia Pacome Day, watu wameingiza mahera kwenye masaruni huku, watu wanaweka mapirichi. Nataka niongeeni ukweli. Ila watu wa Yanga msimuige huyu Pacome. Mkitaka kuweka zile zenyewe za Pacome zenyewe ni milioni sui 30 sawa sawa na mshahara wa Benchika. Hela nazo sasa saruni. Ndugu mwandishi wa habari, huo ni ukweli.
Sawa. Ngoja tumsikilize naye mtani. Kaka vipi?
Bwana shwari, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa Nimesikia.
Umesikia shombo za mtani?
Kwanza hii amepaka bleach, unajua bleach imemuunguza utosi mpaka unadunda. Umeona utosi unadunda. Bleach imemuunguza vibaya mno. Sasa hivi nimekaa naye karibu naona ananuka mpaka ubongo. Sasa hivi kwanza inaniwia vigumu kumtofautisha Ali Kamwe na Zuena yule aloimba kwa Platinum yule. Zuena Zuena. Naona kama wamefanana. Itaniwia vigumu sana ukiniambia kwamba Ali Kamwe kwenye hamasa ana akili. Kuja kuwaunguza wazee kama usini udhalilishaji huyu. Mzee kama huyu angalia alivyopauka.
Eti kwa sababu ya hamasa za mpira. Of course nje ya uwanja wameweza. Nje ya uwanja Yanga mpaka sasa hivi anaongoza 3. Lakini ndani ya uwanja baada ya dakika 90 Yanga atakuwa ameweza kuwapaka bleach tu. Lakini mpira hauchezwi nje ya uwanja. Waache makelele nje ya uwanja, waende kwenye dakika 90. Mechi ya Belouizdad ni wagumu.
Kipi hasa ambacho kinakuaminisha kusema kwamba nje ya uwanja wamefaulu lakini ndani ya uwanja hawataweza kufaulu?
Kwa sababu jana nimeangalia kwenye hamasa yao pale, naona Yanga wote wamepaka rangi za njano, vichwa kama maboga. Naona Yanga wengi wote rangi zao ni hizi njano. Kwa hiyo wameweza kuwapakaza watu bleach, wameweza watu kuwaunguza bleach. Issue kubwa kwa Yanga anaweza akashinda, tatizo kikawa kwenye kufuzu. Unajua mechi hii hapa watu wanaichukulia hizi sana. Huyu Belouizdad kampiga Yanga goli 3 kule, lakini bado hawajamheshimu, wanampigia pigia tu kelele nje. Unaweza kukuta baada ya dakika 90 Yanga hapa kitu pekee ambacho anaweza kawa amewini ni kuwapaka watu bleach. Mechi ni ngumu sana. Leo ni fainali ya kundi. Belouizdad anazitaka alama 3, Yanga anazitaka alama 3. Na leo mtu anayewini anakuwa na asilimia kadhaa za kuweza kufuzu. Kwa sababu ukiangalia leo Yanga kama ataweza kuwini alama 3 hapa, Belouizdad mchezo wake wa mwisho anaenda kumaliza na Medeama, Yanga anaenda kumaliza kwa Ahly. Ahly ni timu ngumu sana, timu za Uarabuni napenda kuzipa heshima sana. Yanga anaweza asipate hata alama moja ugenini kule. Kwa hiyo mechi ni ngumu sana, inatakiwa kwanza wapambane kwa jasho na damu ili kusudi waweze kuwini alama 3 kwenye mechi ya leo.
Wote mpo katika hatua moja ya makundi. Jana mmecheza mchezo wenu dhidi ya ASEC Mimosas na Ngoma draw 0-0. Unaiona wapi timu yako inaweza kufuzu katika hatua inayofuata au tunarudi nyumbani kucheza NBC?
Kwa Simba yangu sasa hivi imekuwa so mechi ngumu sana. Imekuwa kwanza ni kawaida kucheza kwenye hatua hizi hapa. Mimi kwa Simba yangu na uhakika kabisa tunaenda kufuzu. Jana tulikuwa tuna asilimia kama 10 hivi za kupata alama 3 ugenini, lakini tumepata moja pia tunashukuru. Ugenini ukipata alama moja ni kitu kizuri sana. Mimi kwa upande wangu unaona kabisa Simba imeimarika. Kwanza mimi nitakuwa ni shabiki wa mwisho kuamini kama tatizo la Simba lilikuwa kwenye namna ya ushambuliaji. Umeona mechi ya jana, changamoto kubwa sana kwa Simba yangu ni kutengeneza nafasi. Ubinafsi wa Saido umeweza kutunyima goli. Hakuna nafasi dakika 48 Sadio Kanouté uwalaka, hakuna nafasi alibakia yeye nadhani na goli akaweza kupeleka nje mpira. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu Simba yangu inayocheza kimataifa ni tofauti kabisa na Simba ambayo inacheza ligi kuu. Bila Simba imara mpira wa Tanzania unaweza ukayumba. Yanga wanatuangalia sisi kama role model wao. Leo wanaweza wakatumia jasho na damu ambayo sisi tumeweza kupata alama moja ugenini, wanaweza wakatumia hapa hapa kumuua Belouizdad, japokuwa mechi itakuwa ni ngumu sana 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 sana. Kwenye asilimia 90 za mpira lazima tuache asilimia 15 za maajabu ya mpira. Siku zote nasema kuna maajabu ya mpira hutokea. Yanga anaweza kafuzu, Simba anaweza kafuzu, lakini asilimia 98 Simba kwenda kwenye nchi ya ahadi. Mechi ya mwisho tunakuja kucheza dhidi ya Jwaneng. Ni mpinzani mgumu of course, mwaka 2017 na 18 alishawahi kutufunga hapa sisi zaidi ya goli 3. Alishawahi kutufunga zaidi ya goli 3 hapa kwenye uwanja wa Mkapa, lakini itakuwa ni mechi ya mwisho kwetu. Na sisi mechi za mwisho tunajua sana kuzicheza. Umeangalia msimu jana tumecheza na Oloya hapa, nadhani mechi ya mwisho tulimpiga 7. Hatukuanza vizuri kwenye kundi, lakini mechi ya mwisho tukaja tukapambane. Mimi nawaombea sana Yanga, lakini kuna sauti inaniambia Lesi IP Yanga.
Shukrani kaka.